Agnes Daniel. Na nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa kabisa ukurasa wa mbele inasema Magufuli atumbua majipu uhamiaji, amsimamisha kamishna mkuu bosi wa fedha, Maswi amaliza kazi TRA, arudishwa Manyara. Habari ni ukurasa wa pili, na hapa pia kuna habari picha inaonyesha hapa kazi tu, ambapo Rais John Magufuli akionyesha umahiri wake katika ushonaji nguo wakati alipofanya ziara ya kutembelea vitengo vyake Ikulu Dar es Salaam jana. Habari nyingine inasema Balozi Seif ateta na Magufuli Ikulu, mvua yaleta maafa yaua 6. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine inasema Wizara ya Mambo ya Nje imesema rais hajapiga marufuku nguo fupi. Habari ukurasa wa 4. Nami nikiangazia kurasa za ndani ya gazeti la Habari Leo, nikianza na ule ukurasa wa pili. Magufuli aitumbua uhamiaji. Lakini Balozi Seif ateta na Magufuli, Pinda awapa angalizo wa bunge, mvua yaleta maafa yaua 6 Lindi na Pwani. Ukurasa wa 3, makusanyo ya halmashauri yaongezeka kwa 800%. Lakini daktari bandia atiwa mbaroni Mwanza. Nikusomee tu kwa ufupi habari hii. Sekta ya afya nchini inaendelea kukumbana na changamoto za utoaji wa tiba kutokana na baadhi ya hospitali kukumbwa na madaktari bandia, na jana ilikuwa zamu ya hospitali ya mkoa wa Mwanza ya Sekou Toure kumtia mbaroni mkazi wa Meko David Igwesa akiwa amemdanganya Tungu Doto kuwa ni daktari wa hospitali hiyo. Akizungumza jana na waandishi wa habari, Doto alisema alikwenda hospitali hapo mwezi uliopita kumpeleka baba yake mzazi Doto Subira kutoka mkoani Shinyanga ili afanyiwe upasuaji kwenye kibofu cha mkojo. Alisema baada ya kufika hapo Disemba 19 mwaka jana alipokewa mapokezi ambapo alifungua jalada la baba yake na kuelekezwa kwenda chumba namba 7 kwa ajili ya kuonana na daktari ambaye ndiye aliyekamatwa jana. Lakini habari nyingine nasema mamia waaga mwili wa Leticia Nyerere, uhamiaji wafafanua kamata kamata ya wageni. Uhamiaji wafafanua kamata kamata ya wageni. Ukurasa wa 4, Magufuli hajapiga marufuku nguo fupi. Wizara ya Mambo ya Nje, Afrika Mashariki, Ushirikiano wa Kikanda na Uhusiano wa Kimataifa imesikitishwa na taarifa za uongo ambazo zilichapishwa na gazeti la Standard la Kenya kwamba Rais John Magufuli amepiga marufuku uvaaji wa nguo fupi hapa nchini. Taarifa iliyotolewa jana na wizara hiyo ilieleza kuwa habari hizo za uongo zilichapishwa kwenye gazeti hilo toleo la Jumatatu Januari 18 katika ukurasa unaochapisha habari za udaku na hivyo kuchukuliwa kama ya kweli na kusambaa kwa kasi na kudakwa na mitandao ya kijamii nchini Kenya na nje ya nchi hiyo. Wizara hiyo ilisema inataka kufahamu sababu ya gazeti hilo kuandika habari za kusikia ambazo zimeleta matatizo huku zikikariri Rais wa Tanzania. Ilipongeza taarifa chanya ambazo zilitolewa na vyombo vya habari vikiwemo vya Kenya na vya kimataifa kuhusu utendaji kazi wa Rais Magufuli, lakini ilisema inakemea kwa nguvu upotoshaji wa habari kama ambao umefanywa na gazeti hilo kuhusu uvaaji wa nguo fupi. Wadau wa elimu wadai Kiingereza hakifundishiki. Lakini makamu mwenyekiti UWT afariki dunia, ambapo makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake Tanzania UWT Asha Bakari Makame amefariki dunia nchini Dubai juzi na mwili wake unatarajiwa kuwasili leo mchana kwenye uwanja wa ndege wa Zanzibar. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa UWT Amina Makilagi, alisema jumuiya hiyo ya Chama cha Mapinduzi CCM imepokea habari za msiba wa Asha kwa masikitiko makubwa, kwani alikuwa kiongozi tegemezi. Lakini ukurasa wa 5, da kukosa maji kwa siku mbili, vituo vitano vya kukusanya damu vyajengwa kizimbani kwa kujipatia mali kwa udanganyifu. Lakini Chakua yaomba kituo cha mabasi Ubungo kiboreshwe. Ndivyo lisemavyo gazeti la Habari Leo, nami nikiwa naleka kuelekea sasa katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ambapo habari yake kubwa kabisa ukurasa mbele ni kuhusu JPM aondolewa hofu Zanzibar. Balozi Eid amhakikishia hali ni ya utulivu mkubwa, asema wananchi wanasubiri tarehe ya kupiga kura. Habari kamili ni ule ukurasa wa 4.
Na hapa pia kuna habari picha ambayo inaonyesha Rais John Magufuli akiteta jambo na Rais mstaafu Jakaya Kikwete walipokutana wakati wa kuaga mwili aliyekuwa mbunge wa viti maalum kwa tiketi ya Chadema Leticia Nyerere kabla ya mwili wake kusafirishwa kwenda Butiama kwa ajili ya maziko jana Dar es Salaam. Katikati ni makamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu. Ndalichako afuta mfumo wa GPA, habari ukurasa wa 4. Lakini TEF ya charuka kufutwa mawio. TEF ya charuka kufutwa mawio. Nikiangazia kwa habari ukurasa wake wa ndani gazeti la Majira, na ambapo nikianza neno ukurasa wa pili, RC atilia shaka ofisi ya CAG, lakini walimu wakuu shule za wazazi CCM wabanwa. Wizara ya shauri akina mama kuhusu upimaji afya. Mchungaji KKKT amtaka Magufuli asome mikataba. Lakini ukurasa wa pili pia hapo kuna habari picha ambayo inaonyesha mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi wa Taifa NEC, Jaji mstaafu Damian Lubuva akizungumza katika kikao na wajumbe wa baraza la wafanyakazi wa NEC kuhusu masuala ya maadili na ufanisi kazini, ambapo alikuwa mgeni rasmi jana kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere Dar es Salaam. Ukurasa wa 3, halmashauri zatakiwa kubomoa majengo yote mabondeni. NEC yapongeza uchaguzi kumalizika. Haki ya elimu yatilia shaka sera ya elimu bure nchini. Lakini ukurasa wa 4, JPM aondolewa hofu Zanzibar, kamati za bunge hadharani leo. TEF ya charuka kufutwa mawio. Serikali yakanusha uzushi dhidi ya rais. Lakini Ndalichako afuta mfumo wa GPA, ambapo serikali imeliagiza Baraza la Taifa la Mitihani kufanya mapitio ya mfumo unaotumika sasa kwa wastani wa alama GPA kwa lengo la kurudi katika mfumo uliokuwa ukitumika hapo awali wa division, kutokana na kubainika kuwa mfumo wa GPA ulikuwa bado upo katika majaribio. Agizo hilo lilitolewa jana na Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi Profesa Joyce Ndalichako wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mustakabali wa alama hizo GPA zilizoleta sintofahamu kwa wananchi wengi. Alisema wizara yake iliipa baraza mtihani muda wa siku 7 kutoa ufafanuzi juu ya uanzishwaji wa GPA katika kutunuku matokeo ya kidato cha 4 na kidato cha 6 na kufuta mfumo wa division. Lakini ukurasa wa 5, viongozi wa dini waandaa maombi kupunguza joto, ladaiwa kuhatarisha uhai wa ndoa. Ladaiwa kuhatarisha uhai wa ndoa. Lakini TRA Mwanza yavuka lengo ukusanyaji mapato. Tambaza yaanika mikakati yake mipya ya mwaka 2016. Ndivyo lisemavyo gazeti la Majira, gazeti huru kila siku. Na mimi nikigeukia sasa katika gazeti la Mwananchi, ambapo habari yake kubwa kabisa inasema Magufuli ang'ata. Agizo lake la kubana matumizi laanza kuathiri sekta nyingi kutokana na fedha kutoweka. Hoteli, baa, mashirika ya ndege, kampuni za huduma za chakula zaathirika kwa kukosa wateja. Lakini makampuni mengi binafsi yanafikiria kupunguza wafanyakazi wake kupambana na ukata huo. Hapa kuna habari picha pia inaonyesha ina watu wabishi. Hapa kuna habari picha ambayo inaonyesha mkazi wa bonde la Mkwajuni jijini Dar es Salaam akijiokoa jana baada ya kutumbukia katika maji ya mvua yaliyojaa karibu na eneo ilipobomolewa nyumba yake. Shule Dar yatoza ada milioni 60 kwa mwaka. GPA yafutwa, division ya rejea form 4. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Lakini pia habari zake za ndani gazeti la Mwananchi, nikianzia na ule ukurasa wa pili, Rais Magufuli aanzia Arusha. Lakini wizi ofisi ya kamishna TRA maswali kibao. Serikali yafuta GPA katika elimu, yarejesha division. Sakata la Zanzibar kuhamia bungeni. Lakini ukurasa wa 3, shule Dar yatoza milioni 60, ambapo habari inatoka ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa 4, Rais Magufuli ang'ata kila upande. Ukurasa wa 5, TEF walaani kufutwa mawio. Dar es Salaam, jukwaa la wahariri Tanzania TEF limeshtushwa na kusononeshwa na serikali kupitia waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye kulifuta gazeti la Mawio kutoka katika daftari la usajili. Akitoa msimamo wa jukwaa hilo jana, katibu wake Neville Meena alisema TEF inachukulia hatua hiyo ni aina mpya ya ukandamizaji wa uhuru wa vyombo vya habari nchini. Alisema hawatanyamaza wala kukaa kimya kuona vitendo hivyo vikiendelea. Lakini habari nyingine inasema Asha Makame afariki dunia Dubai. Ukurasa wa 6, mvua ya waishia mwilini waliokumbwa na bomoa bomoa.
Mashairi ya tawala maziko ya Ngoswe. Mashairi ya tawala maziko ya Ngoswe. Dar es Salaam, maziko ya mwandishi maarufu wa vitabu nchini na mkufunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Edwin Semzaba yalifanyika jana katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, huku shairi la historia ya maisha yake aliyoandaa wakati wa uhai wake likisomwa na wahadhiri wa kitivo cha sanaa chuoni hapo. Ratiba ya maziko hayo ilianzia nyumbani kwake Kimara Temboni saa 3 asubuhi, ilikamilika kwa misa iliyofanyika katika kanisa la CCT chuoni hapo baada ya kuongozwa na mchungaji Lewis Hiza. Mamia ya watu waliungana na familia ya Semzaba kuhitimisha safari ya mwisho ya nguli huyo, huku mashairi yenye vina kutoka kwa vikundi mbalimbali vya ndani na nje ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam vikisikika vikigani wakati wa kuaga mwili wake. Ndivyo lisemavyo gazeti la Mwananchi, nami nikiwa naliweka kando sasa na kugeukia katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, ambapo habari kubwa kabisa inasema vita mpya bungeni. Mawaziri waliotemwa wanyukana kusaka vyeo, Ndugai athibiti rushwa, ahofia figisu PAC na LAAC. Habari kamili ni ukurasa wa 4. Na hapa kuna habari picha ambayo inaonyesha taswira tofauti zinavyoonyesha makazi ya watu waliobomolewa makazi yao katika eneo la bonde la Kinondoni Mkwajuni jijini Dar es Salaam kama walivyokutwa jana, wengine wakijenga vibanda vya kujistiri. Ndalichako afuta GPA NECTA, Magufuli atoa mpya, amrejesha Maswi Ras Manyala, atumbua majipu uhamiaji. Kamili ni ukurasa wa 5. Lakini wahariri wachachamaa kufutwa mawio, kurasa zake na nani gazeti la Tanzania Daima ule ukurasa wa pili. Haki Elimu inasema elimu bure ni kiini macho. Haki Elimu inasema elimu bure ni kiini macho. Shirika lisilo la serikali la Haki Elimu limesema agizo la serikali kuhusu utoaji elimu bure ni kiini macho kutokana na serikali kutoweka utaratibu wa namna itakavyomudu gharama za kuwaweka watoto shuleni katika mazingira bora ya utoaji elimu. Mkurugenzi mtendaji wa Haki Elimu John Kalage alisema japokuwa wazo hilo ni zuri inaungwa mkono na wadau wa elimu ikiwemo Haki Elimu, lakini wazo hilo si halisi kwa kuwa sera haikutoa utaratibu maalum kwa jinsi ambavyo tamko hili litafanikiwa. Alisema serikali ni lazima ikumbuke kuwa kuwaweka shuleni watoto ili wajifunze ipasavyo kunahitaji gharama. Kwa hiyo wakati ikianza kutekeleza mpango wa kutoa elimu bila malipo kwa kuondoa ada na michango, bado kuna changamoto ya namna gani serikali itasaidia uboreshaji wa miundombinu shuleni. Habari nyingine inasema mateso mabondeni da, lakini kurasa 3 TEF ya chachamaa kufutwa mawio, Lissu asakwa na polisi. Kurasa wa 4 vita mpya bungeni. Kurasa wa 5 nyaraka ziko salama, ni maneno ya TRA, nyaraka ziko salama, lakini Magufuli atoa mpya, Profesa Ndalichako afuta GPA NECTA. Ndivyo lisemavyo gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Nami nikiachana na gazeti hilo na kuingia sana sasa katika gazeti la Rai, nguvu ya hoja, ambapo habari yake kubwa kabisa inasema serikali ya Magufuli kikangaoni, Ukawa waapa kuishughulikia kuibua madudu zaidi, wabunge CCM watafuta majibu ya bomoa bomoa, wapewa mbinu za kukabiliana na upinzani. Habari ukurasa wa pili. Lakini hapa pia kuna habari picha, habari ndogo ambapo inasema Zitto amesema ruzuku ya utekelezaji wa elimu bure kutoka serikalini haikidhi mahitaji halisi ya kuendesha kikamilifu mradi huo, kwani wanafunzi ni wengi kuliko ruzuku halisi, jambo linaloibua changamoto nyingi. Lissu akomalia sakata la uchaguzi Zanzibar. Lakini siri ya Chadema kushindwa yabainika. Siri ya Chadema kushindwa yabainika. Na habari zake za ndani gazeti la Rai ule ukurasa wa pili kuna habari kubwa inasema serikali ya Magufuli kikangaoni. Lakini ukurasa wa 3 siri ya Chadema kushindwa yabainika. Ukurasa wa 4 Lissu akomalia sakata la uchaguzi Zanzibar, siri ya Chadema kushindwa yabainika, ambapo inatoka ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 4 inasema inawezekana kuitikia hapa kazi tu kwa kuvunja sheria, ndivyo lisemavyo gazeti la Rai, nguvu ya hoja. Nami nikiwa nimehitimisha habari za kitaifa katika magazeti yaliyonifikia hapa studio. Sasa nigeukie katika habari za burudani na michezo, ambapo nitaanzia na ile gazeti la Rai Sport, ambapo ukurasa wake wa mwisho habari za burudani na michezo inasema fedha inavyolitafuna soko la Tanzania. Hapa kuna habari picha inaonyesha waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye Akimkabidhi mfano wa hundi mwenyekiti wa Azam Mohamed Said baada ya kushika nafasi ya pili katika ligi kuu msimu uliopita. Lakini gazeti la Tanzania Daima, Yanga kurejea kileleni, pisha ni kupishe VPL. Hapa pia kuna habari picha ambayo inaonyesha mshambuliaji wa Simba Daniel Lyanga akielekea kufunga bao la pili kwa timu yake baada ya kuwatoa mabeki na kipa wa timu ya JKT Ruvu katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara uliofanyika kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Simba ilishinda mabao 2-0. Chanongo Ubwa Ugawa Stand United, habari kamili kurasa wa 23. Lakini gazeti la Mwananchi pia habari yake ya burudani na michezo inasema Samatta sasa aingia mtegoni, Azam yaishusha Yanga, Simba yaua. Gazeti la Majira, Simba kama kawa, Azam yarejea kileleni, lakini pia mzunguko wa kwanza VPL kumalizika leo. Hapa pia kuna habari picha ambayo inaonyesha mfungaji wa bao la pili la Simba Daniel Lyanga akimtoka beki wa JKT Ruvu wakati timu hizo zilipokuana uwanja wa Taifa Dar es Salaam jana. Gazeti la Habari Leo, Simba heshima imerudi, Azam yaishusha Yanga, Kiiza Tambwe wakabana kwa mabao. Gazeti la Jambo Leo, habari zake za burudani na michezo, Simba mwendo mdundo, Azam yajisikilizia kileleni, lakini Yanga yaivaa majimaji leo uwanja wa Taifa, Kim atanguliza mguu mmoja. Ndivyo semavyo gazeti la Jambo Leo, nami nikihitimisha na gazeti la Sport Starehe ambapo habari yake kubwa ukurasa wa mbele inasema Simba inachapa tu, Kibadeni atafuta pa kutokea Taifa, Niyonzima awekwa rehani, lakini Azam yanusishwa harufu. Plijim anasema siku ya kisasi. Lakini ukurasa wa mwisho zamu yao ni habari kutoka michezo huko za kimataifa ambapo inasema zamu yao. Ndivyo.